Unabii kwa mwezi huu wa sita. Nilipokuwa katika kuomba siku ya tarehe 31, nikasikia Mungu akinipa ujumbe. Alinipeleka kwenye ujumbe kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza ule mstari wa 26. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareth, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema na Bwana yu pamoja nawe. Glory to God. Sasa Mungu akanipa ujumbe huu nikwambie wewe unayefuatilia kipindi chetu hiki pendwa cha Saa ya Kuwekwa Huru, ya kwamba nikwambie huu ni mwezi gani. Wengi tuna kawaida ya kuingia katika mwezi mpya, tunafurahia tu kwamba nimeingia mwezi wa sita, lakini usijue huo mwezi umebeba nini, na lile ambalo utakutana nalo ni sawasawa na ufahamu wako. Sasa unabii unakupa mwangaza, unakupa nuru ili ujue kwamba umeingia kwenye mwezi wa namna gani. Na sasa mwezi wa sita, sawasawa na andiko nililosoma ya kwamba mwezi wa sita ni mwezi wa habari njema, ni mwezi wa habari njema. Kumbuka Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareth, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Lakini Biblia inasema huyu malaika alitumwa na Mungu. Sasa kumbe alitumwa na Mungu kuleta habari kwa Mariamu, na habari tunayosoma hapa, ukisoma kuendelea mbele pale mpaka ule mstari wa 38, utaona habari inayosemwa hapa, habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Aliletewa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sasa wewe kama unavyojua ni kwamba habari za kuzaliwa kwa mtu ni habari njema. Unapopokea habari ya kuzaliwa kwa mtu unapokea habari njema, ni habari nzuri, ni habari ya matunda mazuri. Ndivyo ilivyo katika mwezi huu, utakwenda kupokea habari njema. Huu ni mwezi wa kupokea habari njema. Umekuwa ukipokea habari za mapoza, habari za misiba, habari za ajali, kuuziwa nyumba, madeni. Mwezi huu utakwenda kupokea habari njema. Nazo hizi habari za kufidiwa, kufidiwa miaka uliyoipoteza kwa muda mrefu. Kufidiwa kwenye biashara yako, kufidiwa kwenye familia yako, kufidiwa katika elimu yako, kufidiwa kwenye ajira yako. Ni mwezi wa habari njema. Utaambiwa watoto wako wamefaulu, utaambiwa watoto wako wanakwenda kidato cha sita, wanakwenda kidato cha tano. Utasikia habari njema. Lakini wakati natafakari ujumbe huu, Mungu akanambia mwezi huu ni mwezi wa malaika, ni mwezi wa malaika. Kama tulivyosoma mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa, ndivyo ilivyo mwezi huu. Naona malaika wanatumwa kwako, ewe mwanaume, ewe mwanamke. Naonyeshwa malaika wakija kwako wakiwa wamebeba mahitaji na haja za moyo wako. Umelia kwa habari ya nyumba, namuona malaika Gabriel akikuletea nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Umelia kwa habari ya ajira, pokea ajira kwa mkono wa malaika kwa jina la Yesu Kristo. Ni mwezi wa malaika, ni mwezi wa malaika Gabriel, na kazi ya malaika Gabriel ni kuleta habari njema. Lakini Mungu akanambia mwezi huu ni mwezi wa ukombozi. Ukombozi. Ukombozi unatokea kwa mtu ambaye alikuwa katika vifungo, alikuwa katika kufungwa. Sasa ndipo anapopata ufumbuzi wa matatizo yake ama ufumbuzi wa kifungo chake, tunasema mtu huyo amekombolewa. Sasa ona hapa, malaika Gabriel analeta habari njema kwa Mariamu ya kwamba utamzaa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Imanueli, manake Mungu pamoja na sisi. Huu mwezi wa sita ni mwezi ambao unakwenda kupokea habari za ukombozi. Kuna jambo lilikufunga kwa miaka mingi, muda mrefu, ilishindikana, lakini yuko mwanaume mmoja anakuja kwako. Huyu ni Yesu Kristo. Hapo kwanza ilikuwa ni habari tu, lakini sasa kwa kuwa amezaliwa, naona ukombozi ndani yako kwa jina Yesu Kristo. Ninaonyesha ukombozi katika maisha yako kwa jina Yesu Kristo. Naona vitu vyako vilivyopotea vinarudi tena, vinakombolewa kwa jina Yesu Kristo. Naona familia yako iliyotawanyika inakombolewa tena kwa jina Yesu Kristo. Naona mali zako zilizoibwa zinakombolewa tena kwa jina Yesu Kristo. Naona ajira uliyoipoteza inakombolewa tena kwa jina Yesu Kristo. Naona mahusiano yako ya ndoa Iliyopotea inakombolewa tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninaonyeshwa huduma yako iliyokufa inakombolewa tena kwa jina la Yesu Kristo. Naona mahusiano ya kifamilia katika ukoo yanakombolewa tena kwa jina la Yesu Kristo. Ni mwezi wa ukombozi. Shika neno hili. Baada ya kuhitimu mwezi huu wa sita, utakuwa na shuhuda za ajabu, utakuwa na shuhuda nyingi, utashindwa kuzihesabu kwa jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana.